Anointing oil, kwa chini ya upako wa mafuta au mafuta ya upako. Sasa leo nataka niwafundishe, lakini licha kuwafundisha, mimi baba yenu nitatanguliza mkono wangu huu ambao umebarikiwa na Yesu na Roho Mtakatifu kukutenganisha na kitovu cha mtu wa familia. Kwa hiyo nimeandaa anointing, mtakuja baada, lakini baada ya kujifunza hilo somo ukielewa ndio na kuweka anointing hii. Kuanzia hapo utaanza kuona mambo mapya kwenye maisha yako. You will never be the same again, I'm telling you. Wewe unachopaswa ni kuamini tu. Hutanitumia message tena, baba najisikia kutetemeka tetemeka. Ni maana ya power of anointing. The anointing empowers you to press on. Yani anointing inatufanya, mafuta ya upako yanatufanya sisi to press on, twende mbele zaidi. Nataka mtoe concept ya wachungaji wasiojua sawa chochote kile kinachohusiana na prophetic tools, vifaa vya kinabii au prophetic revelation. Nataka tu nisikilize, afu utashinda na utakuwa zaidi ya kushinda. Wewe sio mtu wa kwanza kuapply hii. Kwa hiyo lazima tujue kwanza nguvu ya anointing, nguvu ya mafuta. Tumesema mafuta yanatufanya tusonge mbele zaidi, twende mbele zaidi. Katika ulimwengu wa kiroho, haya mafuta ambayo naeleza hayako ni mafuta ya kawaida kama watu wanavyosema ni mafuta ya nyonyo. Haya mafuta yamebadilishwa sawasawa na damu. Yaani Yesu Kristo alisema hivi kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 22, akasema kwamba sio hii ni anasema huu ni mzabibu, lakini hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya wote. Mnakumbuka vizuri kitabu cha Mwanzo sura 14 tuliona pale mstari wa 17 mpaka mstari wa 22, Melkizedeki anachukua mkate na divai anampa nabii Ibrahim, anamwambia chukua mkate huu, chukua na divai, alafu akambariki kwa Mungu aliye hai, na anasema kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa ndivyo ilivyo kwenye anointing, kwenye mafuta. Msitumie mafuta kama yalivyo. Watu wengi mnashindwa kupokea ile grace au ile pressing on of anointing oil, ni kwa sababu mnatumia mafuta kama waganga wa kienyeji. Yaani mnapewa anointing na mna apply kama waganga wa kienyeji. Ndio maana utamkuta mtu mwingine mitaani amepaka huku kwa sababu nabii aliniambia amepaka, amepaka huku, amepaka na huku, anakuwa kama mshirikina fulani, mchao mchao tu fulani fulani. Lazima mfike mahali muwe na akili nyinyi. Wakati nawafundisha kuna wasema ili mkae vizuri mkijua hiki si kituo cha waganga wa kienyeji. Hiki ni kituo ambacho Mungu ameniita ili kukufungua fahamu zako na hatimaye uweze kutawala ukiwa bado duniani. Kwa sababu mara baada ya kuondoka duniani hapa hamna utawala tena, nawaambieni kweli. Baada ya kuiacha dunia, maana utakwenda mbinguni kwa Baba. Baada ya kuacha dunia utakuwa kwenye kifua cha Ibrahim. Baada ya kuacha dunia utakuwa na msifu Mungu, utamtukuza Mungu mahali pale kwenye ule mji mpya, Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaeleza kwa sababu sisi bado tunaishi, na kwa kuwa tunaishi lazima tujijue mbinu za mashetani, lazima tujue mbinu za maadui zetu. Na ndio nikasema anointing, anasema empowers you, empowers us to press on. Mafuta yanatusaidia sisi kusonga mbele. When everyone tells you to stop, yani kama mtu anaweza kukwambia hapa hapo ubaki, yani mtu wa familia anakufuatilia anakuambia utafika mpaka hapa, sawa, hutavuka. Mafuta kazi yake, sawa, anasema hivi, when everything is hindering you from moving forward, the anointing will empower you to move. Mafuta yatakufanya wewe ufanye nini? Uende. Mtu mmoja sema amen. Ndio maana mimi mnaniona ni matokeo ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Mimi mnaniona leo hii ni matokeo ya mafuta ya Roho Mtakatifu nyuma ya kuwa mwaminifu. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwa mafuta yanavunja nira. Isaya 10:27, msomaji wangu nisome haraka sana. Haraka, tutasoma maandiko leo. Tutasoma maandiko leo. Nasema tutasoma maandiko. Roho Mtakatifu tusaidie. Isaya, kama unaandika Isaya 27, 10:27, Zaburi 105 mstari wa 15, Marko 6:13, Yakobo sura ya 5 mstari wa 14.
Na 15. Watu watatu wanasomea maandiko tofauti tofauti. Akimaliza huyu, huyu asimame haraka sana asome. Akimaliza huyu haraka, kwa sababu lazima kwa niwafundishe vitu vya muhimu sana. Nataka nikwambie leo hii kwa imani, nitakaposhika mkono haya mafuta, nira za kichawi, nira za kiganga hazitakusumbua tena, na wala uovu hautakufuata wewe. Unachopaswa tu ni kubaki kwenye maisha matakatifu, usitende dhambi kamwe. Amen. Anasemaje?
Isaya 10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo,
Ehe. Tena itakuwa katika siku hiyo
mzigo wake utaondoka begani mwako
mzigo wake utaondoka mabegani mwake
na nira yake shingoni mwako,
na nira yake shingoni mwako.
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nira itaharibiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu ya kutiwa nini kanisa? Mafuta. Tunaposema nira, ndio haya mamiti ya familia. Amen. Nira, mtu wa familia, anasema utaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini kanisa? Mafuta. Kitabu kile cha Yakobo sura 5 ule mstari wa 14 anasema ikiwa kama wewe hujiwezi, ukiwa kama wewe ni mgonjwa hujiwezi, na waite wazee. Amen. Na utakapoita wazee, wao watachukua mafuta, watakuweka, watakupaka na wataomba na wewe kwa imani. Kuna kitu kimeongezeka pale. Soma kidogo pasta kama umepata. Yakobo sura 5 nimesema kwa mstari wa 14 na ule mstari wa 15 peke yake. Anasemaje?
Yakobo 5:14 inasema, mtu wa kwenu,
Akiwa hajiwezi,
sorry, mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
amekuwa hawezi,
na waite wazee wa kanisa,
na waite wazee nani? Ndio hawa ambao tunakwenda kuwaweka mafuta tarehe 3 mwezi wa ngapi?
nao wamuombee.
Wanamshangilia Bwana Yesu. Anasema na waite, na ndani ya yale mafuta, maana baada ya kuweka mafuta unatakiwa kubaki kuwa ni chombo cha Mungu. Hutakiwi kujichanganya tena. Mwaka wa I'm telling you, ukiwekewa mafuta kama ni mzee wa kanisa, kama ni mzinzi utapotea huko, kama ni muongo utapotea huko. Lazima ufike mahali utambue anointing haichezewi. Anointing haichezewi. Ndio maana nimetoa muda wiki moja hapa katikati unirudie. Unaomba mimi bado naona nitashindwa kusafiri na wewe. Nitashindwa. Anasema ikiwa mtu wa kwenu hajifanyi nini?
Hawezi.
Hajiwezi.
Na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Nao muombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mstari wa 15 unasemaje?
Na
Na kula kuomba kwao kwa imani
kule kuomba kwao kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule,
kutamwokoa mgonjwa yule.
na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi
Na hata ikiwa, wangapi wanaelewa vizuri? Hata ikiwa amefanya dhambi na Bwana atamuinua.
atasamehewa.
Lakini at the end of the day anasema mafuta ya release, mafuta yanaondoa vikwazo, mafuta yanaondoa zile adabu za mashetani, na hatimaye yanamfanya mtu aweze kufurahia uumbaji wa Mungu. Unasema amina nguvu wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura 6 mstari wa 13, Biblia inasema Yesu akawatuma wanafunzi wake wakaenda kuhubiri huko mitaani. Walipoenda mitaani kwenda kuhubiri, Biblia inasema wakawaponya wagonjwa wengi. Unaelewa vizuri hapo? Wakawapaka mafuta na magonjwa yakawaacha. Amen. Kwa hiyo the anointing will empower you to move. When men and women have become weary, you will be enabled to move only once you have tapped into anointing of God. Yaani ikiwa mahali umezuiwa, kama ni mwanamke kwenye ndoa, mambo hayaendi. Unasikia vizuri? Kila kitu kimestack. Kinachokusaidia wewe, point ya mwisho ni mafuta. Na haya mafuta ndiyo yatakufanya wewe utoke mahali pale pa kuonewa, pa kuonekana tu wewe ni mama wa nyumbani, pa kuonekana tu wewe ni mama usiofaa. Unaweza mkafika mahali mkajiunga na organization hizi za kimataifa na taifa kudai haki za mwanamke. Haki za mwanamke haidaiwi kama ulivyoenda wapi kule China, si wapi. Haki ya mwanamke inadaiwa nyuma ya understanding, baada ya kuvunja ule ukomo na ujinga kwenye ufahamu wa mwanamke. Anaendelea kusema mimi na nguvu. Kila mmoja ajitambue nafasi yake.
Mwanamke ukijitambua nafasi yako kwamba mimi ni mwanamke kwenye ndoa, tayari ni ushindi tosha. Kwa hiyo mafuta yanakufanya sasa uanze kukumbuka mambo mema yanayohusiana na mwanamke, mambo mema yanayomhusu mwanaume. Yaani mwanaume anabaki kuwa ni mwanaume na mwanamke anabaki kuwa ni mwanamke. Anointing inapoachiliwa kwenye fahamu zako, ile brain, ule ubongo unakuwa activated. Wachawi wanaanza kukimbia kwa sababu ya kuwekewa mafuta. Ndio maana Isaya 10:27 anasema hivi, kwa kuwekewa mafuta nira zako zitavunjwa, ule mzigo mzito utaangushwa chini. Nani yuko tayari? Amen. Mbona mimi ni ndogo sana? Nani yuko tayari? Amen. Sijawahi kumwekea mtu mafuta akawa kama alivyo. Yale waliobaki na mimi, wengine wako mpaka nje ya nchi, nimwambia wako Uingereza, niliwahi kumwekea anointing hiyo, amekuja kwa gari, amesafiri. Leo hii ana kampuni Uingereza. Na ni kama mzaha. Yeye unajua anasema kuomba kwako kwa imani na kukuwekea wale mafuta, hata kama ulikuwa na dhambi, hata kama ulikuwa na makosa, utasamehewa. Aliyo tayari aseme amina nguvu. I'm telling you my daughter. Kama ulikuwa unafuga kuku ngapi? Mia, mia, mia. You unakwenda ku increase kwa sababu anasema anointing inakuempower wewe to press on. To press on. Ndio maana mafuta hakuna, sio mtu kila mmoja anakuwekea mafuta. Anayeweka mafuta ni kuhani mwenye ranki ya kuhani. Mimi prophet nimetambuliwa kwa nabii, nikawekewa mafuta ya uchungaji, nikawekewa mafuta ya kinabii. Kwa hiyo mimi hapa ninaporelease kwa mtu leo, hutakuwa kama ulivyo. Nasema hutakuwa kama ulivyo. Na wachawi wanajua sasa hivi, waliokuonea miaka mingi wanajua kwamba leo hii yule mzee wa siku aliyoaminiwa na Mungu Yehova anakwenda kukata vitovu vyetu, na iwe katika jina la Yesu. Nasema iwe in Jesus name. Amen yako ni ndogo, sema amina nguvu wewe. The anointing is the power of the Holy Spirit. Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema hivi, ni mtu wa ajabu anayesema hii damu hii si mnachukua damu gani? Ni si nini? Si mzabibu. Ni mtu wa ajabu sana. Sisi tunashiriki damu tukiamini tushiriki mzabibu, tunashiriki damu ya Yesu. Sasa tunapochukua anointing hii, kuna mtu ndio kuniambia hadi mafuta ya nyonyo. Umeona? Huyu hajaguswa na Mungu aliye hai. Biblia inasema mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatafsiriwa kuwa yeye ni anointing. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mafuta. Na asikilize, nguvu za Mungu hazipo kama watu wanavyotafsiri. Watu wanakaa kama wanakula mihogo na wanatafsiri hivyo wanavyotaka. Nguvu za Mungu hazipo hivyo wanangu. Nguvu za Mungu zipo nyuma ya kinabii. Jana niwafundisha kupokea nyuma ya majira ya kinabii. Kila jambo unaloishi unapaswa kuishi nyuma ya majira ya kinabii. Kwa hiyo mafuta yanakufanya wewe uunganishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Somebody say amen. Anasema sio tu Roho Mtakatifu, anasema unakuwa, anasema the supernatural ability of God that comes upon a person and enable them to do things that they are not capable of doing with their own strength. Haya mafuta yanakuwezesha kufanya vitu ambavyo havikuwezekana kwa nguvu zako za kawaida. Nani anataka kwa jina la Yesu? Hii ameni ndogo, nani anataka? Oh, hallelujah. Mwezi wa saba, mwezi wa saba tarehe 21, baada ya kupakwa mafuta, mwezi wa saba naanza kuenda kule, naona sura mpya za washindi ndani ya kanisa, wamama waliobarikiwa, wababa waliobarikiwa, vijana wenye shangwe, watoto wenye furaha wanakwenda kuongoza madarasani. Na hiyo ndio sauti yangu, hakuna atakayeipinga, hakuna mchawi wala mganga, hakuna nabii wa uongo, hakuna Freemason atakayepinga upako huu ambao Mungu Baba amenipa Dodoma na vitongoji vyake. Hallelujah. Somebody say amen. Mtu mmoja sema amina nguvu. Anointing, haya mafuta ambayo nahubiri mimi si mafuta ya wale wachungaji ambao wanakemei mafuta. Nataka nikuambie, somebody say amen. Hii inaitwa supernatural ability. A supernatural ability ambayo inakuwezesha wewe kufanya mambo ambayo huwezi kuyafanya.
Kulia ndani yangu, yaani kuna mtu anielewi hapa mpaka muda huu kweli. Anasema mafuta yanakuwezesha. Yaani hivi jamani, sio kama fedha upate, fedha unapata. Sio kama kuolewa utaolewa, utaolewa, lakini utaolewa na malango na wasimamizi, unaolewa na mtu wa familia. Kuna dhambi ambazo unazifanya hata mwenyewe ukikaa unajisikia kulia. Haijatokea hivi jamani? Yaani unajuta ndani, hivi kweli ni mimi nimefanya hicho kitu? Ndio maana Mungu analeta manabii wakaidi wanaojua kufundisha kwa hekima na maarifa, sawa sana Yeremia 3:15. Anasema mimi ni Jehova Yawe, na wapeni sasa makuhani na wapeni walimu watakayefundisha kwa hekima na maarifa ili kushinda uovu na kutesa. A supernatural ability to do things, amen, that even you cannot even do it. Ni nguvu ya ajabu. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Amen. Tumesema mafuta ni Roho Mtakatifu, sema nakupokea Roho Mtakatifu. Sema nakupokea Holy Spirit. Nani yuko tayari kumpokea Roho Mtakatifu? Ukishapokea hii mafuta leo hii siku ya 27 utaishi. Utaishi. Fedha kwa macho itaonekana kuwa ni ndogo, lakini nyuma ya anointing, nyuma ya upako wa kinabii, haleluya, fedha haitakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Mafuta yana increase ability. Anointing. Una biashara ndogo, wapumbavu wanaona biashara ndogo, lakini Mungu anayemtumikia yule Roho Mtakatifu haoni business ndogo. Yeye anakusubiri tu upanue, increase ule uwezo wa moyo wako wa kuamini ya kwamba oh, hiyo biashara, kupitia biashara hii nitajenga, kupitia biashara hii nitaoa, kupitia biashara hii mimi hapa, yes, somebody say amen, nitakuwa billionaire. Mungu anakusubiria baada ya kuwekewa anointing. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona watoto wangu hawa? Mnaona walivyo? Leo nawekea mafuta. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja. Kila mmoja ataona matokeo ya mtoto wake mwezi wa 12. Nataka tu Roho wa Mungu namtumikia. Hata yule unaona utaona matokeo yake. Kwa sababu gani? A supernatural ability. Hallelujah. Usilolijua usilifundishe. Ukilijua unajisikia raha, raha, raha. Wow, come on. My goodness. Waamuzi sura 15 mstari wa 4 na wa 5, Samsoni aliyozaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapoachiliwa hiyo anointing, kila mafuta kama unaandika, unapoachiliwa kwa hayo mafuta, biashara unayoanzisha uanzishi kiakili. Cancel. Yaani business, yaani kuanzia leo utajikuta unaanzisha biashara lakini uanzishi kwa akili zako. Kwa sababu mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu anakutangulia. Amen. Amen. Wangapi wananielewa? Baada ya mafuta haya, ndoa ilikuwa ngumu kabisa. Utaona mapatano yanakuja. Mapatano yanakuja. Wewe ulifika mahali ulikuwa na mchumba, ulikuwa sio na mke uliishi naye, ametoka, anointing inamleta. Anointing, kazi ya mafuta inaleta mapatanisho. Upatanisho kati yako na Mungu aliye hai. Ndio kazi. Ndio kazi. Nataka nikufundishe kwa juu juu kidogo ili upate. Kila wakati Mungu atakapokupa ufahamu mkubwa nitakufundisha mafuta nyuma ya taifa la Israeli, yani nyuma ya Waibrania walikuwa wanamaanisha nini? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza na wa 13. Unaweza hiyo Judges achana nao. Waamuzi 15:4 mpaka 5 achana nao kwa sababu nataka niende spidi, na wewe andika vizuri, notes zako zikae vizuri, hata ukisoma unajisikia raha. Samueli wa kwanza ule mstari wa 16 mpaka wa 10, Samueli wa kwanza sura 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mafuta hudhihirisha ile mamlaka ya kiungu kiasi cha kuweza kubadilisha kila uchaguzi mbaya wa kimashetani kwenye maisha yako na unakuwa uchaguzi mwema. Hapo tunaweza kuona jinsi Daudi alivyokuwa anointed. Amen. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa anachunga mifugo wapi? Porini. Alikuwa ni mtoto ambaye usifahamika kabisa. Lakini nataka nikwambie, nyuma ya mafuta Daudi, mafuta yalimburuza yakamtoa tena kule porini, asirudi, asikumbuke tena nini? Kurudi porini. Yaani baada ya kuwekewa mafuta haya, Mungu anakuwezesha kuta kurudi Udhaifu. Usirudie tena. Daudi hakurudi tena kuchunga, kutoka kwenye kuchunga akawa mfalme. Lakini mara baada ya kuwekewa nini? Mafuta, ambayo ndio Roho Mtakatifu. Unaweza kumshangilia Yesu. Unajua kwa nini sisi manabii tunafundisha hichi kitu? Tunafundisha kwa sababu tulipokuwa kwenye dini zetu, mafuta yenyewe hawezi kuwekewa, wanawekewa wale wanaingia kwenye wakfu tu, wale mapadre, sio hivyo, wale ambao mnaita mashemasi, madulia, wanawekewa. Wanajua mkiwekewa na nyinyi mtafunguliwa fahamu zenu. Na mkifunguliwa fahamu zenu, zile supernatural abilities sio zinaongezeka, maana neno la Mungu litaongezeka ndani yenu. Mtajua kusoma Biblia, mtahubiri injili ya Yesu na Roho wa Mungu atashuka. Shetani mpumbavu, kwa sababu dini zote mnazocheki, dini nasema dini si wokovu. Dini zimeletwa na wale watu weupe, wakatutengeneza mpaka mazingira, wanajua nguvu za Mungu lakini wakazificha nyuma ya mafundisho yao. Lakini ashukuriwe Mungu, wokovu kumleta mwanae Yesu Kristo. Haleluya. Why anointing? Kwa nini mafuta? Kwa nini mafuta? Kumfanya mtu asiendelee tena kutenda dhambi. Kumfanya mtu asiendelee tena kutenda dhambi. Kitabu cha Kutoka sura 29 ule mstari wa 29, kuna maandiko mengi sana. Biblia inasema hivi, na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta na watakapowekwa kwa kazi takatifu. Watakapowekwa nini kwa kazi takatifu? Yaani unapowekewa anointing, my daughter, unafanyika kuwa na vazi. Kila vazi unalovaa unashangaa na kuweka sawa. Kila neno unalolisema unasema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Useme hivi ukurupuke, ongea ongea. Unabadilishwa kabisa system. Nani yuko tayari kubadilisha mifumo yake? Nani yuko tayari kubadilisha mifumo yake? Mifumo ya mashetani haifai, mifumo ya aibu. Lazima patokee mtu ambaye atakuja anawafunua ulimwengu wetu. Kitabu cha Walawi sura ya 4 ule mstari wa 3. Kitabu cha Walawi sura ya 4 ule mstari wa 3. Kuna vitu pale vipo. Lawi 4 mstari wa 3, Biblia inasemaje? Haleluya. Biblia yangu inasema hivi, Walawi 4:3, anasema hivi, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya nini? Ya dhambi. Hapa anaeleza habari ya kuhani. Mnanielewa vizuri hapo? Maana yake nikisha kuweka ninyi ambao wazee ambao mtawekewa nini? Mafuta. Sasa hatuwezi kutoa ng'ombe tena jamani. Kuna mtu anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndo alifanyika mbadala wa hiyo mifugo, mbadala ya mayai ya makondoo. Sasa hakuna jambo jingine. Ndio maana ukiwekewa mafuta unachopaswa kujua wewe ni mali ya Yesu. Huhitaji kuyumbayumba tena. Adhabu yake sawa ni kifo. Ni kifo peke yake. Kwa sababu tayari ukishawekewa mafuta uko na Yesu Kristo. Unapotenda dhambi, Yesu akutazame kama mshirika wa kawaida. Yesu anakutazama kama kuhani. Ananielewa? Sema amina nguvu. Nani anataka aishi kama kuhani sasa? Kwa sababu kila maisha yako unapofanya unafanya kama kuhani. Haleluya. Kazini unakuona kuhani. Na ndio maana huwezi kugombezwa yoyote aliyowekewa mafuta na kaishi kwenye utakatifu. Huwezi kusikia mtu anamuinukia. Kwa sababu gani? Mafuta yanainuka badala ya hasira yako. Kuna mtu anasema amina nguvu hapo. Mafuta yanainuka badala ya nini? Yaani wewe ugombeze, usikia watu wanakukemea na kufanyia vituko vya damu, anointing inainuka. Zaburi 105 nisomee mstari wa 15 nasemaje? Zaburi 105 mstari wa 15 nasemaje? Mafuta yanainuka, mafuta yanasema badala yako. Mafuta yanafanya kazi badala ya kwako. Mafuta yafanyi kazi kama tu umetenda dhambi. Mafuta yanafanya kazi badala yako, yanakutetea. Nisomee mwanangu.
105.
105:15.
Akisema msiwaguse masihi wa Bwana,
Akisema touch not my anointing,
wala msiwadhuru nabii zangu.
wala msiwadhuru. Mnaona mafuta yanasema nini? Asiwaguse. Yaani wewe nikisha kuwekea anointing, sio? Unapotembea kwenye biashara yako, sema ndio dadi. Mbona sauti ni ndogo? Mapepo yanasemezana kwamba tusimguse.
Maana huyu ni Masihi, huyu ni anointed. Nilipokuwa nafanya huduma hii mwanzoni, watu wanafikiri mimi niko nafanya tu ovyo ovyo. Katibu anaweza kukumbuka vizuri. Mtoto wake katibu alilazwa sehemu moja tu Kisarawe. Alipotoka akiwa Kisarawe akakumbwa na mapepo. Alipokumbwa na mapepo, unajua mtoto aliamua kuacha njia za mafundisho ya baba yake. Nisikilize vizuri kwa makini. Alipokwenda Kisarawe akajichanganya yule binti. Mapepo yakamvamia. Mapepo alipomvamia wakaitwa wachungaji baada ya kuombea. Unaona? Wakati wanaombea mapepo akasema, unakumbuka vizuri? Yakasemaje? Yakasema huyu alikuwa hawezi kwa sababu kuna baba yake. Ni lazima unapokuja kwenye madhabahu lazima uwekewe mafuta. Unakumbuka vizuri? Tukapewa ule ujumbe na ule message. Mimi nakumbuka Jumapili yake akazidiwa sana yule binti, akapelekwa Muhimbili ICU au ICU. Akiwa Muhimbili ICU haelewi, mke wake alienda, mimi nikachukua jina lake na nikaandika kwenye karatasi. Nakumbuka wakati tayari na mtoto. Nikiwa kwenye altar nikasema, Mungu umenipa neema ya kujua siri za ufalme wako, na mimi hili jina naliita nikiwa kwenye madhabahu, lakini naliweka mafuta haya mafuta natuma kuanzia pale alipoingiliwa na haya mapepo, maana Kisarawe, na kila mmoja aliyoshiriki aanze kumbana na kifo, aanze kifo na kimfuate, kwa sababu nao imeandikwa, asiachwe mchawi akaishi, asiachwe mganga wa kienyeji akaishi, asiachwe jini wala pepo likaishi, asiachwe Freemason akaishi. Kwa nini kilichofanyika? Nikatuma anointing, nikamtuma na malaika kerubi akaondoka. Alipoondoka akaondoka akafika Kisarawe pale palipoanzia, akaenda hospitali pale pale Kisarawe, kerubi akaondoka akaenda Muhimbili. Alipoenda Muhimbili, mama yake alikaa pembeni hivi, mtoto aongee ICU ndani. Wakati anafanya operation walimwekea pamba, si ndivyo? Pamba ile vile alikuwa anaondoka, lakini akiwa pale, wakati mimi naita huku, nikasema kerubi ukifika pale, mimi naita kwa jina lake tena, niliita mara saba, nikasema njoo kwenye madhabahu, roho saba za Mungu ambazo ziko hapa, hizo sasa zifanye kazi, hizo sasa zikuinue. Biblia habari ushuhuda unasema hivi, anasema mama alipokaa hivi akaona mtoto akainuka, akaanza kusema dadi nakuja, baba nakuja. Akafungua macho akamwambia mama yake, baba ananiita. Daktari akaja, wakamtoa. Walipomtoa wakamfanyia upasuaji ule kutoa zile pamba. Walipotoa pamba wakamrudishia. The other day akarudi. Alivyorudi, katibu anakumbuka, vita vikaenda kwa mtoto, aonyesha zao kwa mjukuu wako. Vita vikaenda kwa mjukuu wake. Akapelekwa wapi naita nini hapo hospitali? General. Kwenye ile wodi walikuwa watoto 6 9 au 6 nakumbuka, ambao wametundukiwa nini ile, na taratibu kumbuke ni shida. Wametundukiwa zile oxygen, wamewekewa zile oxygen. Mimi hapo kumbuke nikiwa kwenye ile huduma mara kwanza watu wapumbavu na wachawi wakaja wakasema, na hapo ndio mwisho wa huduma yake huyu mtu. Sasa tutajua kwa sababu akifa huyu mtoto, unakumbuka vizuri, ndio tayari tunajua huyu sasa ndio Freemason mwenyewe, ameua mwenyewe. Mimi niliposikia nikaacha kula, Pastor aliposikia akaacha kula, tukaacha kula, tukacheza na anointing, tukachukua mafuta, tukawa tunatembea nayo. Nikiwa kazini niko na mafuta, nikiwa kwenye kombati niko na mafuta. Pastor Noni nilimpa, nakumbuka kale kachupa, ukiwa nayo tembea nayo. Yeye mwenyewe mzee anashangaa ananiangalia tu, na yeye nilimpa anointing, tembea nayo. Unapofika mahali nikasema weka hapa, tunakwenda tunapokwenda kumwona mtoto. Mara mwisho tulihesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaingia kwenye madhabahu Jumapili kama leo. Yule mtoto anaitwa Chris, yuko mpaka leo siku na saa ngapi sijui. Nataka nikuseme, nikamwambia Mungu, nimesikia vituko vyao, nimesikia tambo zao, na mimi nabii wa Bwana, nabii wako umenileta Dodoma kwa kazi maalum. Mimi mafuta ya baba yangu, mafuta ambayo nimewekewa na baba yangu Apostle Vincent Mkala Yaani mafuta ya kutambulishwa kama nabii, mafuta ya kutambulishwa kama mzee wa siku nyingi. Nataka haya yaanze kubadilisha mtu. Nimekaa kwenye altar siku hiyo, ibada inaendelea, nimetoka chumbani, moyo wangu unaniuma. Shetani ananihubiria, nakwambia anakufa. Wakati wa watu sita, kama unakumbuka sana wewe, wako hoi, mmoja tukasikia ameondoka, si ndivyo? Nikaanza kuita Chris, njoo kwa mafuta haya. Natuma kerubi tena yule yule aliyomponya mama yake, na sasa Chris awe hai, mafuta yaende, mafuta yaende. Mnakumbuka baadaye nilipoomba nikasema tuanze kuita, mnakumbuka? Tukasema Chris njoo, tukaita njoo, njoo, tukachoma. Wakati tunachoma moto, mashine zikazima. Sikia, mashine za oksijeni zikazima. Chris akainuka hivi, wengine wote wakafa. Chris mpaka leo siku na saa ngapi sijui. Kwa hiyo msicheze na anointing. Ndio maana mimi huwa hauwezi kuniona nabishana mchungaji ambaye kokokoko. Mchungaji kila mmoja alifahamu ameitwaje. Huwezi kuniona nabishana nao. Mimi mtu akinichefua sana na kwenda kuchukua mshahara wangu na mnunulia zawadi nampelekea. Kwa sababu najua mimi hapo ni kuhani. Ukicheza na mimi utakufa. Nataka nikufanye mwanangu, adui akikuchezea afe yeye. Mizimu kuchezea ife yao. Waliokugusa katika uchawi waondoke. Waliokuhadaa kwenye maisha wao ndio wapotee. Leo ni siku ya 27. Leo I swear before God. Leo I swear before God. Sijui kama mnanielewa. Mafuta, niliposikia tu anointing, dadi yangu aliponifundisha nguvu ya mafuta. Kumbukeni, mimi kila mitihani nilikuwa na fail. Mimi kila mitihani. Mimi naongoza kila mwisho na fail. Naongoza na fail. Nilipoanza kujua anointing, nguvu ya anointing, nilipoanza chuo, nilikuwa kwenye mitihani naingia siku tatu naita nguvu ya mafuta. Nikijua mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta Roho Mtakatifu inuka juu ya maisha yangu. Nimeanza chuo, sijashuka kuwa chini ya GPA 3. Anointing. Nacheza na mafuta nyingi. Lazima mjue mahali. Mimi mtu anapofika mahali akachezea chezea yota, naona anashangaa sana. Lazima ufike mahali. Wewe sio kawaida. Umefika Victory, umefika mahali salama. Hapa ni mahali pa heshima yako. Hapa ni mahali pa kibali chako. Hapa ni mahali pa kusamehewa dhambi zako. Achana na maneno ya mitaani. Yesu yule yule jana, leo na hata milele. Na ndio maana akawatuma wanafunzi wake, akawakabidhi mafuta kwenye Marko sura 6 mstari wa 13. Yesu sio chizi. Akawapa mafuta. Unafikiri mafuta unachukua wapi? Chukueni mafuta, nendeni. Soma hii Bible. Marko 6:13, tusomee hapo. Na kwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuachilie. Ukikusudia kufunga kafunge sana. Ukikusudia kufanya biashara kafanye sana. Na nakwambia ukikusudia kuolewa, olewa, tengeneza harusi yako. Sherehe yako ikae sawa. Ukiwa na mume aliye bora, jivune naye mume wako, jivune naye mke wako, maana hakuna mwingine atakayekuingilia pale. Biblia inasema msiwaguse. Hamnielewi. Wana some Marko 6:13 nasema.
Marko 6:13 nasema, wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi kwanza kwa sababu ya mafuta.
wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
Wakatoa pepo wengi kwa sababu ya nini kanisa? Ya mafuta.
wakawapoza.
Wakawapaka mafuta, wakawapoza. Mshangilie Bwana Yesu. Usitumie vitu ambavyo huvijui. Usitumie vitu, hata kama ningepewa ufunuo wa maji leo, ningekufundisha A to Z, alafu unakuwa proud na maji. Mnaelewa vizuri hapo? Na wakati nakufundisha baada ya mtu wa familia, kwa sababu mtu wa familia unasumbua sana. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, hautakusumbua tena in the name of Jesus. Kuanzia leo hautakusumbua tena. Waambie bye bye mtu wa familia. Waambie bye bye mtu wa familia. Waambie bye bye watoto, waambieni bye bye. Kila mmoja aseme bye bye. Sema bye bye. Hallelujah. Ulikosea mara moja, utakosea tena. Nasema ulishindwa mara moja, utashindwa tena. Walikusema mabaya mara moja, utasemwa tena. Badala yake watakuita aliyeheshimiwa, watakuita aliyobarikiwa, watakuita aliyoheshimiwa. Anasema touch not them. Amen. Why? Kwa sababu hawa ni mpako wa mafuta. Wow, hallelujah. Nikifundisha kabla najisikia raha.
Sio mchezo kutoka kwenye kuferiferi. Narudia mitihani mara mbili hii, mara mbili. Nilipojua hiyo siri, kile nikipiga moja ta nimepita. Ta nimepita. Ta nimepita. Kazini cheo kinapandaga chenyewe tu. Ta kwenda. Ta kwenda. Wacha nijivune. Ta na kwenda. Kuna mtu anataka ajivune hapa. Ta kwenda. Ta kwenda. Amen. Mnapata bahati leo mnawekewa kwa mkono wa nabii. Biblia inasema kwa mkono wa nabii walihifadhiwa. Hosea 12:13. Amen. Na 13:13 anasema kwa mkono wa nabii walihifadhiwa. Kuna mtu anakwenda kuhifadhiwa leo katika jina la Yesu. Amen. Alafu mnipe taarifa, msiwe mbea, nipeni taarifa baba, ukweli mimi hapa nimeona. Hamna vibwengo, hamna mashetani yalikuchezea, uliombewa vya kutosha. Mkono mmoja unakwenda kufuta historia ya maovu yote. Mkono mmoja unakwenda kufuta. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari ule wa 26, makuhani na wafalme ndio walikuwa wakiitwa kupakwa mafuta. Makuhani na wafalme. Biblia inasema hivi, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea Yesu wakafanyika kuwa nani? Wana wa Mungu. Mshangilie Bwana Yesu kwanza hapo. Alafu Yesu akufanya kuwa tu mwana wa Mungu. Yesu Kristo anakufanya kuwa ukuhani na ufalme. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, nisomee hapo sasa. Hapa anasema mafuta yanapakwa. Ndio maana simpaki mafuta kila moja. Hata ukinibembeleza sipaki. Na ukule njiani wewe ni mbea mbea nikupake nini? Lazima nikufundishe kwanza, alafu nikupake mafuta ili uingie kwenye list ya makuhani, ya wana wa makuhani. Anasemaje hapo mwanangu?
Ufunuo 5 mstari wa 10 nasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nchi.
Apigia mstari, nao wanamiliki nini?
Juu ya nchi.
Mafuta yanakupelekea kumiliki. Kuna mtu angeweza kufurahia sana hapa. Hii ni golden chance in your life. Let me tell you this. Acheni ubabaishaji. Acha dhambi. Kataa shetani. Kataa na mambo, tulia. Kama mfanyakazi tulia kwa haki. Fanya kazi kwa haki. Kama ni mwalimu fundisha kwa haki. Kama ni soja fanya kazi kwa soja kwa haki yako. Kila kitu. Nataka nikwambie, alafu wakati una nguvu ya mafuta wala usemi. Unajua wakati umetindikiwa unasema mafuta sema. Anointing speak. Holy Spirit speak. I've got nothing to speak right now. But Holy Spirit, where are you right now? Umechelewa kidogo unagusagusa pale pale kushika nabii. Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, Holy Spirit. Holy Spirit. Sikia tu basi nimegairi. Nimegairi. Mesha kama binti mnakwenda kuzini, mnazini nini? Haya mafuta ndio niliwafundishaga nini? Ukikuwekea mafuta ukaenda kufanya dhambi unakuwa bingwa wa ile dhambi. Ndio maana yanageukaga unakuwa bingwa. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka 29 anasema hivi, hata yule aliyopakwa mafuta, aliwekewa mafuta ikiwa ametenda dhambi. Mnakumbuka vizuri? Anasema inabidi kwanza alitubu ile dhambi kipindi kile, apatoe ng'ombe, mnyama mkubwa, amchinje, sio aweke kwenye madhabahu, alafu aombe kwa imani kwa toba. Kwa hiyo ukiwekewa mafuta, ndio maana utakuta waliokuja kwenye Victory maisha yangu yote kwenye huduma, kwa sababu wengi ndio mnakumbuka walikuwa mafuta. Niliwaambia acha, usirudie ulevi. Nilikwambia usirudie hii kitu. Usirudie. Watu waliporudia wamekuwa sasa ndio huko wao viongozi. Kwa sababu gani? Unakuwa muasi. Ni kama Lucifer. Lucifer alikuwa mshirika mzuri wa Mungu. Alikuwa mwimbaji wa sifa safi. Biblia inasema alipoasi, akaasi, akachukua na theluthi nzima wakamfuata. Ndivyo ilivyokuwa anointing. Lakini kwa wewe ambao unanisikiliza, ambao utasafiri na huduma hii, nataka nikwambie mapinduzi yako mbele yako. Mapinduzi ya ushindi yako mbele yako. Hallelujah church. Kanisa lisipofanyika ukuhani, kanisa lisipofanyika nini? Ukuhani sio kanisa. Ndio maana kanisa lolote ambalo halina hiyo roho ya ukuhani wanagombana. Mchungaji anadharauliwa, mchungaji anaonekana ni mtu ajabu ajabu. Unasikia ukuhani na ueleza. Sio ukuhani wa mimi kunichemshia maji. Mnisikize vizuri nyinyi. Sio ukuhani wa mimi kuniletea chakula kwa sababu nina njaa. Ukuhani na ueleza mimi ni ule ambao unaleta chakula nyumbani kwa sababu imekupasa kubarikiwa kwenu. Kwamba namnunulia baba suti kwa sababu imenipasa nibarikiwe.
Sio kwa sababu baba tunamuonea huruma, hana mtu wa kumtia nguvu. Sio mimi. Ukuhani mimi nikafanywa kuwa kuhani. Ndio maana utakuta suti yote nataka kuivaa na naenda kununua 300,000, 500,000, nanunua kiatu nanunua. Sasa kuna watoto wananipa na hata siwataji kwa sababu ni kuhani. Na ndio maana unaona kuhani ni mwana. Kuhani anafanya, huwezi kuwa kuhani, huwezi kuwa kwenye priesthood mpaka ugeuze kuwa mwana. Ndio maana mwanzo nimesema ile Yohana 1:12 tumefanyika kuwa wana. Na hao wana ndio wanasema wanapaswa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Unanielewa? Maana yake magari mazuri yanapaswa yawe ya kwako. Amnielewi. Ananielewa na nataka nielewe vizuri. Nyumba nzuri unataka iwe kwako. Ndio maana Shayo akasema niliona nyumba nzuri. Umeanza kuwa mwana. Sasa mwana na kuhani, priest ni mwana. Na mwana huwa anatengenezwa. Mwana hazaliwi. Mwana, yale watoto wanazaliwa, lakini mwana hazaliwi. Huwezi ukazaliwa tu pu ukawa mwana. Mwana anazaliwa, anatengenezwa. Anatengenezwa na mababa. Jana niwaambia mababa ndio wanatengeneza. Hivyo mnavyoniona mimi ndio roho ya baba yangu iko ndani yangu. Yeye akanitengeneza, akatoa kile kiburi, akaondoa ile tabia ya wangoni, ile tabia ya uzinzi uzinzi sana, akanifundisha maandiko, akanisimamisha, akatoa na dhabihu. Na hata hivi jana ametoa dhabihu kwa ajili yangu, na mimi nimetoa dhabihu kwa ajili ya huduma aliyokuwa nayo. Somebody say amen. Hey! Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana anatengenezwa, mwana hazaliwi. Nataka leo nimtengeneze mwana ambaye atakwenda kushinda maisha yake yote, atakayekuwa chini ya jua. Mizimu lazima ikukimbie, majini ya kuachilie, wachawi wakuone wewe ni mbaya. Waliokucheka jana waseme ni nani huyo? Waseme ni mwana wa Mungu aliye hai, mwana aliyobarikiwa, mwana aliyopewa heshima. Mwana, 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 mwana. Hallelujah. Are you pastor right now? Ah, my goodness. Wow. Ameanza kufanyika mwana. Mpeni makofi. Mwana haulizagi. Baba ujala, baba ujala, ni mwana huyu. Unapigwa kabo. Mwana haulizi. Binti yangu kama hajaja hapa, anajua prophet nampenda. Yaani moyo wake ukawa ndani yangu. Nikutana naye siku moja tu, moyo wakiwa hapa na mume wake. Alafu nikapata ufunuo. Unakumbuka vizuri? Nikamwambiaje mume wako? Kuhusiana na maisha aliyopitia. Nikawa nasikia mbuzi. Mnakumbuka? Nasikia sauti ya mbuzi. Mngezi mwanzo kichani. Tumekaa hapa. Alafu huyu sijakutana naye ndio mara ya kwanza. Wala Jeremiah hajaniambia chochote. Lakini nasikia alafu Jeremiah tutembea nasikia ma. Ma. Nikasema hivyo eleza. Ikawaje? Alisemaje? Akasema yote kwamba mimi baba nimechukuliwa mbuzi, mbuzi amechukuliwa akawekwa kwenye sanda, sio? Kwenye jeneza, akafungiwa jeneza nini, viningishwa na jina lake, akapelekwa kuzikwa ili afe. Akapata ajali ya kwanza, ajali ya pili. Kama sikusimama huyu mama ni shida. Unaelewa vizuri? Na wakati nimekutana naye kama mwanangu, wakati nimekutana naye akiwa da, akapenda tu presence yangu. Akaanza kununulia, ana taulo zake mpya pale, bado zile nyeupe. Pastor ndio unazionaga zile nyeupe. Zile nyeupe. Maana yake huyu ni mwana. Hey, yaani nifika mahali hivi. Ni mpaka Pastor Eva na yeye nimempa taulo nzuri. Anajua mwana huwa hajipendekezi. Mwana anasema ukweli. Mwana anafanya ukweli. Jipendekezeni muone kama mtainuka. Yoyote kujipendekeza umepata vihela, fungu la 10 utoe, tumepata hela kwa sababu tumuona baba hivi. Basi baba adigidigi baba hii. Wewe umejipendekeza. Mwana alicho nacho ni cha mwisho. Amen. Akimwona babake anampa baba. Mwana anatengenezwa. Kabla sijajenga nyumba yangu, kabla sijasomesha ndugu zangu, kabla sijamsaidia mama yangu aliyenizaaa, namba moja nikamsaidia baba yangu wa kiroho. Namba mbili nikasomesha watoto wake mpaka form 4 wakamaliza, wakapata na kazi, mmoja kwa Mbeya, mmoja kwa Kibaha. Ndipo baada hapo nikanunua kiwanja. Niliponunua kiwanja, baba yangu wa kiroho, baba wakati huo Sio babangu kiroho huduma hii. Babangu kwa baada ya kuokoka, yani mchungaji wangu. Niliponunua kile kiwanja, mwanae akawa anaumwa sana. No way, ukienda pale mita 50 hicho kiwanja Mungu niliunga unga, nilikuwa bado kazi naanza kazi. Nikaunga unga kwa michango na nini. Nikanunua kile kiwanja. Baba aliposibiwa sana, nikamwambia baba, uza hicho kiwanja ugusie wewe mtoto. Naona maana nini? Sikiliza, wachungaji wa Mbeya na wazee wa Mbeya ambao tulikuwa nao pale kwenye kanisa wakasema huyu jamaa mtoto amechanganyikiwa, wamshtaki mchungaji. Nikamwambia wewe, mimi tu kuwa na yeye ni wokovu tosha. Mimi tu kuniongoza sala toba inatosha. Kwa nikatoa kiwanja. Wakati nimeanza huduma katikati, nyinyi mnajua mwana huwa hajipendekezi, mwana anafahamu kwa nini anafanya. Mungu akupe katika jina la Yesu. Funguka fahamu zako baada ya kuwekewa mafuta. Mafuta anafungua brain yako. Mafuta anaachilia mind zako kutoka kwenye mind iliyokufa inakuja kwenye active, yaani katika utendaji, na kila anayekuona lazima kushangae. Nataka nikwambie, baada ya anointing hii Jumatatu kuna mtu atapigiwa simu hapa, lakini sio Jumatatu, Jumanne mtu akikuwa anasema kuna nini? Mbona umebadilika? Ni nini mwenzangu? Sema tu moyoni, acha kimbelembele. Sema moyoni ni anointing. Anointing. Na inatolewa bure, haiuzwi. Haisemi leta pakiti la nini, sio haisemi. Inatolewa bure nyuma ya upako na mafundisho ya kweli. Somebody say amen. Sione hivi nikikufundisha habari ya chumvi utajaza daftari lote. Alafu utashangilia. Nikikufundisha habari ya ua hili utajaza daftari lote la kinabii na utashangilia. Nikikufundisha habari ya kitu ulichokalia kina maana gani? Hallelujah. Hallelujah. Nimalize? Wangapi wanataka nimalize sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize niache kwa sababu subject imekuwa ni kubwa na ndefu na mimi nahitaji kupumzika, na siku 3 sijalala kabisa. Sijalala kabisa. Katibu ni kwa shahidi. Sijalala kabisa 3 days. Na mwanangu mmoja Hans amenitumia, nafikiri akashangaa, baba sasa amelala au vipi? Saa ngapi unitumia message? Saa 7. Ndani ya dakika 5 akajibiwa. Great. Ndio babangu alivyo. Babangu, my daddy, my spiritual halalagi na hajui kulala. Sasa roho ya baba ndio yuko ndani. Kwa nini lala? Ndio maana nimetolewa kule nyumbani, nimewajengea nyumba nzuri ya kisasa, lakini mimi nakaa kwa nyumba ya babangu kidogo hapa. Na today wale mapastors wa kina Devi ndio wanajengea ofisi pale, wajenge vizuri, kwa sababu mimi nilijenga kwa babangu na wao wajenge kwa baba yao. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Saa 6 na dakika 20 nakwenda kumaliza more scriptures of anointing. Nataka nitoe nini jamani? Maandiko zaidi ili itakusaidia. Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema Samueli akachukua nini? Akachukua pembe ya mafuta akammiminia Daudi. Amen. Daudi akashinda. Leo sitoweke ile, mkikua mkipenda huduma hii, kuna pembe kutoka Israeli nitaitumia kwa ajili yenu. Amtake? Amtake? Hiyo ndio nitawatumia kwa ajili ya kung'oa kabisa waliokusumbua. Leo hii nataka niwape tu anointing ya kutesea mitaani. Hebu piga kofi kidogo. Mwana anointing kutesea kaupako kidogo. Kila mmoja mpige mwenzake ile handshake, mwambie pokea anointing. Ya kutesea tu mitaani huku. Unatembea kidogo unatikisika hivi, unatoka zako. Unaona? Unajua wajinga wajinga wanasikia anajivuna. Aliyofanikiwa utaitwa jina unajivuna. Uliofanikiwa unasema anajiona. Ujue anointing imeanza kusema. Anointing imeanza kufanya nini? Kusema. Somebody say amen. Mtu mmoja aseme amen yangu. Hallelujah. Anasema Samuel akachukua pembe ya mafuta akamtia Daudi. Daudi akaongezeka nguvu sana, akaendelea mbele. Kama ndivyo utakavyoongezeka nguvu wewe ukaendelea mbele. Zaburi ya 92 ule mstari wa 10. Zaburi 92 mstari wa 10. Ufunuo nisomee sura ya 6 mstari wa 6. Zaburi ya 92 mstari wa 10, pale naweza nikasoma mwenyewe, lakini kama unaandika, andika Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa pili sura ya 9 Mstari wa pili. Haya ni maandiko ambayo yana prove kwamba mafuta sio sehemu ya kuchezea. Mafuta ni sehemu ya ushindi kabisa. Zaburi 92, Zaburi sura ile 92 ule mstari wa 10, Biblia yangu inaniambia, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Mshangilie Bwana Yesu. Daudi anawaambia wale washirikina na wachawi, anawaambia mmeinua pembe zenu. Napenda katika zile nyimbo za tarabu tarabu kama wambea wambea hivi, lakini ndio kweli. Haleluya. Baba, inakuwaje? Watajijua wata nini si? Ngoja nitajaribu wimbo mwingine nitatafuta. Nisaidie mwanangu, tupate wimbo mmoja mzuri ule wa kusema sema mitaani kwa unasema. Unajua, yani maana ni hivi, ukiwa na hiyo anointing unakuwa na zile nyimbo za kitarabu tarabu. Sema amen. Wanapita tu nini? Yaani Daudi anasema wameinua pembe zao lakini wasinipate. Hawajui wao ni mimi nimepakwa mafuta mabichi. Haya mafuta hata kama nikioga nikapiga na perfume hayatoki, kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi ondolewa na wachawi. Roho Mtakatifu hawezi ondolewa na waganga. Roho Mtakatifu hauondolewa na maskini. Roho Mtakatifu inaondolewa na dhambi peke yake. Haleluya. Nimepakwa mafuta. Nisomee Revelation 6:6. Nakumbuka sana. Inasemaje?
Ufunuo 6:6 nasema, Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai.
Ndiyo. Mashairi ndio. Ay, my goodness. Wala jamani, wala usidhuru nini? Mafuta wala divai.
Mafuta wala divai.
Ukiwekewa mafuta kinabii, wewe ni divai ya Mungu. Mbona milioni ndogo sana? Yaani kama nawalazimisha uniondoke. Ukiwekewa mafuta wanasema wala usiadhuru nini? Mafuta au nini? Wala divai. My daughter, I'm telling you, unakwenda kwa divai iliyo njema. Unakwenda kwa divai iliyo njema. Hallelujah. Nani yuko tayari kushikwa na mkono na nabii ulio mwenye mafuta ya upako? Mkinifurahisha hivi, tutaenda mbali sana. Tutaenda mbali sana. Baadaye nitampeleka kwenye iron feet, kwenye miguu ya chuma. Hallelujah. Hallelujah. Mtabadilishwa. Mtaitwa majina mengine. Mnakaa Ihumwa, mnasema, mtauliza mnakaa Ihumwa kwa nini? Ni si mtu tunaishi kwenye shida hivi. Nyinyi mnasema tu kwa moyo moyo, mafuta ya upako. Nampenda Daudi hapo anaposema. Hebu nisome kitabu cha Yohana sura 11. Nisome hapa Yohana 11:2 kama unaandika, lakini kama unaandika Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 2. Isaya 61 mstari wa kwanza. Oh. Alafu utaenda Isaya 10:27 tulishasoma. Nisomee Yohana 11:2. Baba, maandiko yanatoa wapi? Wala usiniulize. Yohana 11:2 anasemaje?
Yohana 11:2 anasema, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu.
Hebu rudia tena, rudia tena mwanangu hapa.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu,
Ndiye aliyompaka Bwana marhamu,
akamfuta miguu kwa nywele zake.
Akamfuta miguu. Yani wakati huo ana hali mbaya, ana hali ya umaskini, ana hali ya ukahaba na kadhalika. Akajua thamani ya mafuta, ile perfume. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Naweza kuyaombea mafuta ya kupaka unayepaka na akafanya muujiza, wala msiogope. Umeelewa vizuri hapo? Ili msinichoshe, maana Jumapili mtabeba mafuta yote nyumbani hapa. Mimi nimenunua sawa ya mafuta, lakini mafuta yoyote yale hata ya kitimoto nikiyaombea, sawa, yanafanya kazi. Ili mradi Roho Mtakatifu afanye nini? Apite. Kama mnielewi. Kwa sababu nyakati zile walikuwa wanatumia mafuta haya, nyakati zile walikuwa wanatumia mafuta ya ng'ombe, zile samli. Umeelewa? Na Mungu alikuwa anakionekana. Sasa na Yesu nini wewe? Yesu tukasema jamani, huu ni mzabibu. Lakini mzabibu huu nikifundishaga hapo ndio muujiza unatokea. Wengi wanakunywa tu, wanakunywa afu kesho wanaenda kuzini. Ukiwa hapo kinywa huo mzabibu ambao ni damu ya Yesu. Nakwambia hivi, kama umeolewa utampenda mume wako sana. Kama umeoa utampenda darling wako.
Wewe umeona Mbilinyi anavyompenda cheupe yake? Si huyu hapa. Hapa sasa leo ni mchungaji. Na hana mpango wa kuoa tena. Si ndio? Si umeniambia wewe? Na ujuzi uniambia baba, yani sio sincere, namuona Lucy anapendeza. Uongo? Mbona usema sauti? Yaani cheupe, anang'ara. Mafuta tu siku mbili tatu tu. Hali nzuri. Na mwenyewe unamwona. Na ananiambia baba, Lucy sio yule. Sio yule alikuwa anisumbuaga. Yaani saa hizi Lucy anamwambia mume wake, mafuta, sema mafuta. Anamwambia sikiliza, usikope. Kukopa ni kubaya. Wakati yeye alikuwa anakwenda huku, anakwenda huku kwenye vikundi, anarudi. Saa hizi Lucy mashavu dodo. Na alikuwa sijui kama ana dimples. Lucy ana dimple. Umeona? Yesu ni mzuri. Mafuta. Chota mafuta. Bwana, nimekumbuka cheupe wangu. Hebu simameni, mmeniharibia nini? Simameni nieleze hapa. Hii kitu tunaendelea. Amen. Tutaendelea Alhamisi, nitamalizia. Amen. Nitamalizia anointing. Wangapi watakuja Alhamisi? Wangapi watakuja siku ya Alhamisi? Kwa sababu kwa nini mimi nimeamua kukatiza? Kwa sababu nataka saa 7 mumeondoka, lakini na maandiko hapa zaidi ya 3000 yanayo prove power of anointing. Alhamisi nategemea kesho nitaingia night. Si ndivyo? Where possible. Lakini nitaomba neema Alhamisi niwepo ili nimalizie subject. Si ndio jamani? Itakuwa sehemu ya pili na itakuwa sehemu ya pili na ni ya mwisho kabisa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sikiliza, kila mmoja sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo ni siku ya 27.
Leo ni siku ya 27
ya mwezi wa tatu.
Ya mwezi wa tatu.
Mwezi wa nguvu.
Mwezi wa nguvu.
Mwezi wa heshima kwangu.
Mwezi wa heshima kwangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimepita kwenye mambo mengi.
Nimepita kwenye mambo mengi.
Mambo mengi ya aibu.
Mambo mengi ya aibu.
Nikateseka sana.
Nikateseka sana.
Niliumizwa sana.
Niliumizwa sana.
Nyuma ya mti wa familia.
Nyuma ya mti wa familia.
Nyuma ya wale walinzi.
Nyuma ya wale walinzi.
Malango makatili.
Malango makatili.
Wale wachawi.
Wale wachawi.
Wale waganga.
Wale waganga.
Wale majini.
Wale majini.
Walinitesa kwa muda mrefu.
Walinitesa kwa muda mrefu.
Leo hii.
Leo hii.
Iko sauti ya nabii.
Iko sauti ya nabii.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ishara ya mafuta.
Kwa ishara ya mafuta.
Kwa nguvu ya mafuta.
Kwa nguvu ya mafuta.
Leo hii.
Leo hii.
Kila nira za mashetani.
Kila nira za mashetani Zinakwenda kuvunjwa.
zinakwenda kuvunjwa. Zinakwenda kuharibiwa.
Zinakwenda kuharibiwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Zile nguvu za giza.
Zile nguvu za giza.
Ziende zikaachiliwe.
Ziende zikaachiliwe.
Nitakapowekewa mafuta.
Nitakapowekewa mafuta.
Zile nguvu za giza.
Zile nguvu za giza.
Ule ushirikina.
Ule ushirikina.
Uanze kuachilia.
Uanze kuachiliwa.
Kuachilia biashara yangu.
Kuachilia biashara yangu.
Kuachilia ndoa yangu.
Kuachilia ndoa yangu.